Kwa nini
Aachwe.
aachwe?
Eh.
Kwa mnataka asiolewe?
Eh.
Kwa nini asiolewe?
Si tunaona wanavyoishi vizuri na mume wake.
Mnaona wanaishi vizuri na mume wake,
Eh, mbona wao hawagombanaji?
kwa mnataka wagombane?
Eh.
Kwa mnaona wanaishi vizuri,
Wanaishi vizuri mno. Mungu, si tunamuuliza alipewa wapi dawa, anasema eti mimi na baba yangu chao.
kwa hiyo nyie mmeona wivu. Mnakaa wapi?
Humo humo.
Mnakaa humu humu?
Eh.
Mko wangapi? Mmeungana wangapi?
Tuko wengi mno.
Na dawa hizo mliipataje?
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Eh.
Mlinunua shilingi ngapi? Mlinunua shilingi ngapi hiyo dawa?
50,000.
50,000. Mbona hela ndogo hiyo? Kwa hiyo mnafuata kila siku dawa.
Tulimtunza mara ya kwanza, akawa amekuja na maji, tukawa tunamuona na maji, akatushinda nguvu, akawa mdogo.
Eh? Eh.
Tukaenda tena kutafuta nguvu, tukaongezeka.
Mkaongezeka.
Tukaongezeka,
Eh.
tukaenda kuomba msaada kwa wenzetu.
Mkaomba msaada kwa wenzenu.
Maana kiwango chake kilikuwa juu zaidi yetu. Sasa
Mkatoa shilingi ngapi kwa wenzenu?
tuliwapatia kama 150,000.
150,000.
Eh.
Kwa hiyo ikawa 200,000.
Eh.
Na mpaka sasa mmeshatoa shilingi ngapi?
Tuna kama 200,000 hiyo hiyo.
Lengo wagombane, lengo waachane.
Eh.
Nataka yawapate nyie mara mbili. Naanzia mliyoweka kwenye miguu, hilo tatizo liwapate nyie sasa hivi mara mbili. Mimi naliamuru liende mara mbili kwenu wote mliohusika, miguu iwake moto mara mbili ya hao. Haya, enyi dawa, nenda kwa hao mara mbili, mara mbili. Miguu ikawake moto mara mbili, na asiwepo wa kuwasaidia, ikawaje hapo, na asiwepo wa kuwasaidia, na asiwepo wa kuwasaidia. Haya, moto nenda mara mbili, naongeza tena mara mbili na nusu. Iwake moto mara tatu pia, moto mara tatu, moto mara tatu miguu yao waliologa wote, na wakienda kwa mganga na mganga moto wake mara tatu kwa jina la Yesu. Na yeyote atakayetaka kuwasaidia na yeye moto uwe mara tatu. Na tatizo la macho nalo nalihamisha, wao wasione kabisa mpaka kujisalimisha. Haya, naondoa tatizo kwake huyu na warudishia ninyi. Hiyo miwani naileta sasa mimi mwenyewe kwenye macho yenu, msione kabisa, yaani msione hata kidogo, mpaka mje kujisalimisha hapa, na asiwepo wa kuwasaidia.